Haujambo, haujambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV popote pale ulipo. Naitwa Rashidi Lusambo Brino, niko na Abu Designer. Leo tutapata nafasi ya kupiga stori na vijana. Kama unavyopata kujua, vijana ndo nguvu ya taifa ya kesho. Vijana ndo wanategemewa kwenye familia, vijana ndo wanategemewa kupambania nchi. Sasa unajikuta sehemu ambako sisi tunaishi, vijana kuliko kupiga hatua wanafeli, kuliko kupiga hatua wanarudi nyuma. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha vijana wasipige hatua? Kwa mengi na zaidi, usitoke kando na TV yako, ifuate Tanganyika TV ili uzidi kuenjoy baadhi ya hali halisi ya maisha ambayo tunayoishi huku kwetu Kivu ya Kusini. Naitwa Rashid Lusambo Brino, hapa tuko jijini Baraka.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Atajitambulishe ni nani ili tuweze kuchangia naye mada as a topic ambayo tunaongelea leo. Je, kweli kijana ndo nguvu ya taifa kesho?
Ndio, kijana ndo nguvu ya taifa kesho. Kwa jina ninaitwa HB Bull Pablo. HB Bull Pablo.
Ashbe Bull, pardon, Pablo.
Pablo. Mimi niko mtu wa Bukavu, nilikia hapa Baraka vacances.
Ndiyo, ndiyo.
Ile swali yako ndaweza kuijibu jua nini? Ukifuatilia bien shie bajene ya Mkongo tunapasha kuwa ba millionnaire.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo kabisa, unapaswa kwa ile parole iko magnifique, yani hata kipingamizi.
Tunapasha kuwa ba millionnaire, jua nini nasema vile? Yenye inaua jeunesse ya Kongo ni gouvernement inaacha bauzishe pombe kiolela. Juu ukiangalia franga ze unaweza consommer mumwezi zoliweka na zolikula na zolikunya pombe, utakutana pombe ni chanzo ya kutuma bajene bana nini banakuwa mwa ile hali.
Una marafiki wangapi ambao wanatumia pombe kalikali na kadhalika? Na kuhusu hilo, wao ushawahi kuwaweka chini washaurie, tunatakiwa tufanye hivi tufanye hivi, ili mradi kesho tupiganie maisha?
Mie barafiki bangu bote banakunyaga pombe sauf mie tu, si ndio?
Ndio.
Hapa hivi mimi niko nakunya juice. Bo unaweza niko nakunya juice.
Jinsi kweli. Sawa sawa.
Unaweza shauria mtu kama akili yake yeye ayamuonesha kama yuko nafanya vya mbaya, iko sababu unafanya kazi bure.
Ndio, ndio.
Ndio maana nous les jeunes tunasemaka hawezi shauria adulte juu adulte asikiake conseil.
Ndio, ndio. Sasa ni kitu gani kinaweza kikafanyika juu tuinue wale ambao wana akili za kulala, ambao wataki kupambana, wataki kutafuta kazi, wanaishi maisha, huyu alete apewe, huyu alete ampe apokee, ila yeye kusema afanye kazi ama muulize yule jamaa na mpango, unafanyaga nini ili mradi na mimi nipate pesa, anashindwa. Watu kama nao tunaweza tukawasaidia vipi?
Mie dans toutes les façons sioni kama kuko mtu mwenye anapenda kile maisha yenye unasema. Jua nini? Kila mtu anakuwa na rêve ya kugusa franga juu atekeleze ma projet zake.
Ndio.
Mais kuko watu mwenye yeye anaweza kuwa anakuzia pombe le premier jusqu'à le 31, mais haezi kuonesha wapi kwa anatoshaka makuta.
Ndio.
Jua anayua huu jamani akikuwa anagusa hizi lare saa mie atakuwa yulu orpa haiko njo maisha vile. Zile ze batakupokeza ni zako na zile ze batampokeza naye ni zake.
Comportement nazo banasema zinachangia sana watu kutokupata kazi. Sijui hilo nalo nalisemaje, ni kweli au ni uongo?
Mbo kupata kazi ile ni kitu tunaweza lilia president wetu. Juu jeunesse ya Congo inaharibika à partir kwanja ya pombe. Banakunya pombe abana makazi. Eske wewe hauna kazi na ulilala na leo utalamuka usubuhi au tenda tafuta utabakia nalala juu murumbe kuishi amo juu nini? Mie comme mie endeza lomba ta gouvernement pombe Mkongo iko bei chini sana, na ile pombe kukua bei chini sana inaharibisha bajeni ya mingi.
Ndio, ndio.
Mebakikadirisha baseme pombe tuletea mu prix fulani ya yulu kushinda yenye iko, na bakisema banatia mo ile prix ya yulu pale bamwa bataiza ogopa kukunya pombe. Me mie yendeza sema yenye inaharibisha jeunesse congolaise ni pombe, juu ukicompter franga zinakunyaka pombe mu un mois zinashinda nizo uliweka projet, zinashinda nizo ulikula.
Ulitoka Bukavu ulikia pa vacances. Unaona haya sio experience ya kuvivre kati ya bajene, comportement ya bajene yenyewe ulikuta hapa Baraka wako nayo na Comportement ya bajene ya Bukavu yenyewe uliacha wapi kwenye bako mpe civilisé namna ya kuishi wapi kwenye unaona wako wanaishi vizuri kidogo na mind za kujipanga kujituma kwamba hawa kesho yao inaweza kuwa nzuri.
Bukavu ndeza sema Bukavu ni town. Siwezi comparer kwanja na Baraka paske Baraka kama tunaanza sikia vile ni hapa jana me ayafanana vile. Iko na jina ya vile.
Kuwa tauni sio akili ya kujipanga. Wanasema ba jeunes bako wanaishi kijijini wanakuwa na ile mind ya kujipanga sana par rapport wenyewe wako town. Sijui wewe hapo, je, unaweza kuwa siri na sababu ushaishi na watu ba jeunes unakuta hapa Baraka na bole acha Bukavu, ile kweli inaendeka?
Bo bajene ba Bukavu mimi ndasema hapa ninapendea kwa kitu moyo. Mubembe ana complexe. Tellement que shie ba garçon ya Bukavu tunakuwa ba complexe. Complexe mfaso gani? Haiko kila kazi njo garçon ya Bukavu anaweza fanya. Me Mubembe ni mtu mwenye angaikie mtu anafanya vi yake gisi anebeba.
Ndio.
Ndio gisi ndeza sema. Hapa hivi kuko bien. Hapa ni kwetu, Bukavu ni kwetu, parce que chez wetu tuko ba natif ya Sud Kivu. Hapa ni kwetu, Bukavu ni kwetu. Mais Bukavu c'est autre chose, ndio ndeza sema. Bukavu c'est autre chose.
Sawa, labda kwa kumaliza ni kushukuru tu kwa sababu sisi aiza ndoto yetu sisi ndoto yako ni kila kijana apambane ili mradi kesho asaidie jamii ya Wakongomani, aokoe taifa na familia yake pia kwa jumla. Labda kwa wale ambao ni ndugu zetu ambao hawana hizo tabia ambazo tunatoka hapa za kujipanga, kujitafuta kimaisha, wanakaa tu makwao, yani wanataka kujishughulisha na hali ya yoyote ile mradi kupata pesa, wajisogeze na wajipange kimaisha. Unaweza kuwa na lipi la kuambia wote ambao wanakutazama kupitia Tanganyika TV?
Mie ndeza sema kuko star umoya, star wetu mkubwa Afande Redi anasema mlimaji bora achagui jembe.
Jembe.
Mie ndeza mbia comme jeune, ndeza mbia benzangu ba jeune, réussite ya maisha ni travail, na si au travail batakuzarau. Ndio ndeza bambie. Donc jifocus mkazi yenye unayua yeweyo utaweza, hapana ye mwingine.